Karibu mtazamaji wa Global TV Online, kipindi hewani ni Love Point. Kipindi hiki kinakujia kila siku ya Ijumaa hapa hapa Global TV Online. Mwandishi ni Joseph Shalua, msimuliaji ni mimi Anna Mbawala. Lakini kwa siku ya leo tutajadili mambo 10 muhimu ya kuyajua kwa girlfriend wako. Watu wengi wamekuwa hawafahamu vitu gani vya kuvifahamu kwa watu ambao wanahitaji kuingia katika mahusiano. Sasa leo nitakupa mambo 10 muhimu ambayo unapaswa kuyaangalia kwa makini zaidi ili uweze kufahamu girlfriend wako ni mtu wa aina gani. Okay, jambo la kwanza, nini kipaumbele maishani mwako? Yaani utamuuliza huyo girlfriend wako kwamba ni nini kipaumbele chake kwenye maisha yako. Kumbuka tayari ni rafiki yako, akiwa hana hakika kama unampenda kimapenzi au kirafiki tu. Kutokana na hilo atakuwa mkweli kwako, atakueleza hisia zake za ndani kabisa kwamba nini anachopenda zaidi, lakini pia nini anachotamani na kadhalika. Usichukulie poa swali hili. Unaweza kushangaa na kuambia anapenda sana kuwa tajiri, hata kama ni kwa kudhulumu au kuwa mtu. Lakini angalau basi utakuwa umejua tabia hii kwa kiasi chake, itakuwa rahisi kwako kujitoa kwake. Ikiwa vinginevyo basi unaweza kumuingiza kwenye hatua inayofuata ya uchunguzi wako. Swali la pili, si vibaya sana ukamuuliza kwamba una mipango gani katika maisha yako ya baadaye. Unaweza kuona kama swali la kawaida sana, lakini linaweza kumfumbua mpenzi wako mtarajiwa. Atakueleza anachopenda, kazi anayotarajia kuifanya au biashara. Pengine anaweza kukuambia anatamani kuwa mama wa nyumbani tu. Kwa namna majibu yake yatakavyokuwa ndivyo ambavyo utakuwa unapata picha halisi jinsi alivyo. Bila shaka moyoni mwako unafahamu unahitaji mwanamke wa namna gani. Utachagua mwenyewe cha kufanya kulingana na majibu yake. Swali la tatu, majukumu ya mwanamke katika ndoa ni yapi? Hili nalo ni swali muhimu sana kumuuliza mpenzi wako mtarajiwa. Kupitia swali hili atakueleza mambo anayofikiri ni majukumu gani mwanamke anapaswa kuyafanya katika ndoa. Pengine yale ya muhimu zaidi ambayo mwanamke anapaswa kumfanyia mwanaume kwake hayana umuhimu. Kwa upande mwingine, utaweza kugundua mawazo yake kuhusu namna anavyojali na kuthamini majukumu yake kama mke ndani ya nyumba. Hiyo itakusaidia kujua aina ya mwanamke uliye naye mbele yako na kufanya uamuzi wa kuanzisha uhusiano au kuacha tu mkabaki kuwa marafiki. Swali la nne, unaweza kumuuliza uhusiano wako wa mwisho ulikuwa lini na nini sababu za kuachana kwenu. Marafiki, kumbuka unazungumza na rafiki yako ambaye mnaelewana sana. Mpo kwenye maongezi ya kawaida tu. Ukitaka kumjua zaidi bila yeye kuelewa nia yako, sio mbaya hata kama atakuwa anahisi kilichopo moyoni mwako, lakini haitamfanya aache kukueleza ukweli halisi katika kile ambacho utamuuliza. Kumbuka kuna wakati mtu anaweza kuwa makini zaidi katika jambo ambalo anaamini anapimwa, lakini katika umakini wake huo ukakufanya kumjua zaidi. Kwa kujua muda ambao aliachana na mpenzi wake wa mwisho pamoja na sababu ambazo zilipelekea yeye kuachana na mpenzi wake, basi utapata kitu kikubwa kabla ya kupitisha uamuzi wako. Pengine labda pale ambapo alipokuwa anaona kuwa labda ameonewa, kumbe makosa yalikuwa kwake. Kwa kipimo chako utajua basi namna ya kumbadilisha fikra zake au kuamua kuachana na uamuzi wako wa awali. Swali la tano, umewahi kumsaliti mpenzi wako? Kumbuka hili ni kati ya swali la msingi sana kwa msichana wako mtarajiwa. Kimsingi ujue tu namna ya wakati unaofaa kuuliza swali hili. Ni sahihi zaidi kumuuliza wakati ambao hakutarajia ili uweze kupata jibu la ndani kutoka kwake. Kile kitendo cha kubabaika kwake pekee kitaweza kukupa picha halisi ya aina ya msichana uliye naye. Hiko ni kitu cha msingi sana kwako wewe mwanaume kumuuliza girlfriend ambaye unahisi pengine ndiyo mke mtarajiwa kwako. Swali la sita, ulikuwa unatumia muda kiasi gani na wapenzi wako waliopita? Ni swali la kichokozi ambalo wakati fulani linaweza lisikupe jibu la moja kwa moja, Lakini ikiwa atakupa jibu ambalo hujaridhika nalo, muongeze swali hili. Kwa ujumla, huwa unapenda kukaa na mpenzi wako kwa muda kiasi gani? Swali hili litakufanya umjue namna anavyojali uhusiano wake, lakini pia na kutamani kuwa na mpenzi wake kwa muda gani. Itakusaidia kujipanga kisaikolojia kuhusu muda wa kukaa naye, lakini pia na kufurahia maisha huku mkipanga mipango yenu ya baadaye. Haina maana kuwa unatakiwa kukaa na mpenzi wako muda mwingi na kusahau kazi, la hasha. Lakini angalau tu utajua ni kwa namna gani anatoa kipaumbele kwenye uhusiano wake. Swali la saba. Fedha ni muhimu kiasi gani maishani mwako? Usichukulie poa hili swali. Vyovyote atakavyokujibu, hebu muulize tena kwa mtazamo wake. Ni vitu gani ni muhimu katika matumizi ya fedha? Vipaumbele vyake katika matumizi ni nini na anajiwekea katika nafasi gani iwapo mume wake mtarajiwa atafilisika? Ni swali la mtego ambalo litakusaidia kumjua mwenzi wako mtarajiwa anaipa fedha nafasi kiasi gani, lakini pia na kwa kiwango gani, hasa ukilinganisha na mapenzi ambayo mnapeana. Pia itakusaidia zaidi kujua anapenda anasa au matumizi yake anayaelekezea kwenye mambo ya namna gani. Vitu kama hivyo vitakusaidia zaidi kuwa katika mahusiano yaliyo bora zaidi na mambo mengine yakaendelea. Swali la nane, unapenda kukutana faragha kwa kiwango gani? Ni swali la kichokozi ambalo inashauriwa kuuliza mwishoni kabisa katika uchunguzi wako. Ukiuliza mapema linaweza kumshtua na akakupa jibu la uongo. Lakini kwa vyovyote iwavyo, ni vyema ujue upeo wake, uhitaji wake na namna anavyopenda kuchukulia tendo la faragha katika uzito gani. Ni kweli kwamba uhusiano wowote imara wenye nguvu na ambao unaweza kudumu vyema ni ule ambao unashirikiana faragha kikamilifu kabisa. Kama hakuna kufurahia tendo hilo, basi ni rahisi migongano ya hapa na pale kuweza kutokea. Hii yote ni kwa sababu tu hamshei zile feelings zenu mkiwa faragha ya vitu kama hivyo. Swali lingine, unatumia nini kujiliwaza unapopata msongo wa mawazo? Swali hili litakufanya ujue anapenda kutumia nini kama kiburudisho na kirejeshe furaha akikutana na changamoto za hapa na pale katika maisha ya mahusiano. Umuhimu wa swali hili ni kuelewa utatakiwa kufanya nini kumtuliza anapopatwa na tatizo au pia mtakapoingia kwenye migongano ya hapa na pale katika mahusiano yenu. Au unaweza kumuuliza, hebu niambie ukweli, unatumia vilevi gani? Kuna tofauti kati ya kuuliza unatumia vilevi gani na hebu niambie ukweli, unatumia vilevi gani. Swali hili limekaa kutaka kuthibitisha ukweli ambao tayari umeshaufahamu. Kitendo cha kuhisi kuwa kuna ukweli unaujua kutamfanya awe mkweli kwako. Huenda anatumia pombe, sigara, shisha na kadhalika. Akiwa mkweli kwako itakusaidia zaidi, maana si matarajio ya wengi kuoana na mwanamke anayetumia madawa ya kulevya. Bila shaka baada ya majibu ya maswali hayo utakuwa umemjua zaidi vya kutosha rafiki yako, na uamuzi wa kuanzisha au kuhairisha uhusiano utakuwa mikononi mwako. Nikushukuru sana kwa kuendelea kufuatilia Love Points. Kumbuka tu ni kila Ijumaa hapa hapa Global TV Online. Mimi naitwa Anna Mbawala, mwandishi ni Joseph Shalua.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio maana keki tena kuna birthday
Kama unavyomuona hapo. Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, Na kifurushi kanoko tuzo points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua tuzo.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.